Shule ya upili ya Maranda imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuzua rabsha wakidai na kulalamika kuhusu chakula na usimamizi wa shule hiyo. Kisa hicho ni cha tatu katika eneo la Nyanza baada ya shule nyingine mbili kugoma kufuatia hali tatanishi. Uchunguzi pia unaendelea kufuatia kisa kilichotokea katika shule ya upili ya wavulana ya Chalbi, kaunti ya Marsabit, ambapo wanafunzi waliwavamia walimu 6 ambao si wazaliwa wa eneo hilo. Katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, aliyekashifu kitendo hicho, amepongeza hatua tume ya kuajiri walimu ya kuwapa barua za uhamisho walimu hao 12 kutoka shule hiyo na kumwacha naibu mwalimu mkuu kusimamia shule hiyo kwa muda. Walimu hao bado wanauguza majeraha hospitalini kutokana na tukio hilo. Haya yanajiri huku bunge likijadili mswada wa kuhakikisha shule zote zimewekwa kamera za CCTV kama njia moja ya kuimarisha usalama.
Committed a crime, and the law will take its own course. We are aware that Chalbi, we cancelled their results because there were malpractices in the examination last year. There are investigation going on, there are court cases going on over those particular results. And I would want to make it clear that such action will not blackmail anybody as we prepare for examinations this year.